Mkuu wa mafunzo ya Oparesheni Jeshi la Kujenga Taifa JKT Luteni Aisha Matanza amewataka vijana wanaomaliza mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuhakikisha wanajiepusha na ulevi pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya kwa lengo la kuendelea kulitumikia taifa huku wakitanguliza uzalendo. Kanali Matanza ameyasema hayo wakati wa kufunga mafunzo ya JKT kikosi 845 KG Operation Samia Suluhu kikosi cha Itaka wilayani Mbozi mkoani Songwe.
Tunaamini kwamba mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Pia mtambue kuwa ninyi ni muhimu sana katika taifa. Ndiyo maana serikali inatumia gharama kubwa kuandaa hadi hatua hii mliofikia leo. Pamoja na mafunzo mliojifunza, pia mzingatie utunzaji wa afya zenu. Haya ndio mtaji mkubwa kwa kijana. Nyingine, nitoe pongezi kwa kamanda kikosi, maafisa, askari na watumishi wa umma kwa juhudi zenu katika kufanikisha mafunzo haya kwa vijana.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Songwe Omar Mgumba amesema jukumu la vijana hao ni kuhakikisha wanaendelea kuwa wazalendo katika jamii zao na kushiriki kazi za uzalishaji mali katika maeneo yanayowazunguka.
Nzuri, ukipata fursa ya kujiunga na JKT mje hapa vijana mpate, ili muwe na vigezo vya kujiunga na vyombo vingine vya ulinzi na usalama pale nafasi zinapopatikana. Mlivyokuja na mnavyorudi majumbani, kwamba nyinyi ni watu mliohitimu mafunzo haya ya awali kwa muda wa miezi 4 hapa, kwenda kuitekeleza elimu hii kwa vitendo, kutumia mafundisho mliyoyapata hapa ndani ya miezi 4 kwenda kuyaonyesha kwa vitendo, ili iwe chachu kuwahamasisha wazazi kuendelea kuwaruhusu watoto wengi zaidi kujiunga na jeshi, mafunzo haya Jeshi la Kujenga Taifa. Twendeni tukaonyeshe kwenye jamii kwamba kweli sisi tumehitimu na ni waaminifu, waadilifu, wazalendo, na tusiende kwenda kushiriki katika vitendo vya rushwa. Katika yote tuliyoyahitimu, kubwa kuliko lote ni nidhamu, kwa sababu huwezi kutekeleza jambo lolote lile bila kuwa na nidhamu.
Awali mkuu wa kikosi cha 845 KJ Luteni Gervas Chitora amesema vijana wa Operation Samia Suluhu wa kujitolea walianza mafunzo hayo mwezi Oktoba mwaka jana wakiwa 531, ambapo mpaka kumaliza ni vijana watatu ndio wameshindwa kumaliza kutokana na sababu mbalimbali, na kuongeza kuwa mafunzo hayo yana manufaa kwa vijana hao, hivyo wazazi waendelee kuwahamasisha vijana kujitolea.
Napenda kutumia nafasi hii kuwaasa wazazi, walezi na Watanzania wenzangu kuwa mafunzo ya vijana yanayotolewa na Jeshi la Kujenga Taifa yana malengo ya muda mrefu kwa taifa letu ambayo ni umoja, mshikamano na undugu kwa Watanzania wote, pamoja na kuandaa viongozi wenye nidhamu, wachapakazi na wazalendo. Wamevumilia changamoto nyingi hadi kufikia siku hii ya leo. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wakufunzi na wanakikosi wote kwa ujumla wao kwa kazi kubwa walioifanya katika kuwaandaa vijana hawa hadi kufikia hatua hii ya leo. Asante sana.
Shedrack Mwanganya na Happy Mwaipungu ni baadhi kati ya vijana waliohitimu mafunzo hayo ambao wamesema kuwa wamenufaika na kupata mafunzo hayo, kwani wamejifunza juu ya ulinzi kuanzia ngazi ya familia hadi taifa pamoja na kuwa wazalendo katika taifa lao.
Matarajio yangu nikiwa kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwanza kabisa nitaenda kuwa balozi mzuri kwa vijana wenzangu huko raiani na sehemu nyingine yoyote ambayo nitapita. Nitaenda kuhamasisha shughuli za uzalishaji mali kwa asilimia kubwa sana kwa kiwango cha hali ya juu, lakini pia ulinzi wa taifa uanzie ngazi ya familia hadi ngazi ya taifa.
Nilivyomaliza haya mafunzo, kwa namna ambavyo anaweza akanisaidia kile nilichojifunza, kwanza nimejifunza ulinzi, Cha pili, uzalendo kwa nchi yangu. Na cha tatu, uzalishaji mali.
Naomba tuketi.